بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، bado tuko katika masala ya sita, almu'taqadu sahih fi arkan al-iman sita, itikadi sahihi katika nguzo za imani sita. Tumeshazungumzia baadhi ya hizo nguzo kama vile antumina billahi wa malaikatihi, na katika kipengele wa malaikatihi tumeshazungumzia baadhi ya mambo katika malaika, na kuna baadhi tukazungumza majina yao na sifa zao kama vile Jibrail, Mikail, Israfil, Malakul Maut. Sasa leo tunaendelea kubainisha kuhusiana na malaika hao hao. Yani bado tunawabainisha malaika kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba viumbe ambavyo ni malaika, kaviumba kwa nur, na katika hao malaika ni malaikatul hifdhi, malaikatu alhifdhi alayhimus salam, malaika ambao wanamuhifadhi mwanadamu. Qala al-Imam al-Barjasi rahimahullah ta'ala, wa minhum, na miongoni mwao hao malaika, almalaikatu almuwakkaluna bihifdhi bani adama, ni malaika ambao waliwakilishwa kwa jambo zima la kumuhifadhi mwanadamu. Qala almalaikatu almuwakkaluna bihifdhi bani adam, malaika ambao waliwakilishwa kwa jambo la kumuhifadhi mwanadamu, fi kulli halatihi, katika hali zake zote, min hillin wa safarin wa naumin wa yaqadhatin. Ni sawasawa yuko sehemu halali nyumbani kwao, mjini pao, ambapo anaweza akafanya atakalo. Maana kuna sehemu ni hili na kuna sehemu ni haram. Sehemu ambayo ni haram, sehemu tukufu, kama vile haramul Makki, haramu ya Makka ina mipaka yake. Sehemu hizo huruhusiwi kufanya baadhi ya mambo kama vile kuua mnyama, kukata miti sehemu hiyo. Ama sehemu ambayo ni hili, sehemu ambayo kwamba si haram, kama hapa kwenu hapa Duga, ha? Kitaka washuka chini na shoka yako hapa wakata miti tu, mirii si nini, mikone, sio haramu. Kwa hiyo sasa ni sehemu ambapo ni halali yeye kuishi mwanadamu, anafanya atakalo, maana yuko nyumbani.
Wa safarin, lakini pia akiwa safarini, hao malaika yuko nao, hawamwachi. Wa naumin, kadhalika akiwa mtu amelala. Wa yaqadhatin, kadhalika pia akiwa mtu yuko macho. Hao malaika we uko nao. Zamani ilikuwa baadhi ya watu wanasema mwanadamu bwana ana malaika wawili. Kumbe hapana, malaika si wawili. Mmoja anaandika mema, mmoja anaandika maovu. Hao tu basi. Habari haiko hivyo.
Haisema. Ndio.
Taib. Qala Allah Ta'ala, sema Allah mtukufu, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi
Haikuwa imetoa.
yahfazunahu min amri Allah
Kabisa.
inna Allaha
Sasa inatoa sauti nenda.
la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'a fala maradda lahu wama lahum min dunihi min wal. Allah subhanahu wa ta'ala asema sawa'un minkum, ni sawasawa kwenu nyinyi, minkum min ilmihi Allah ta'ala, yani nyinyi wanadamu kwa elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala ni sawasawa kwenu nyinyi, man asarra alqawla wa man jahara bihi. Onyeshe huyo unajaona. Sawa? Ni sawasawa kwenu nyinyi man asarra alqawla wa man jahara bihi, mwenye kusirisha maneno akazungumza kwa siri, wa man jahara bihi, na mwenye kudhihirisha hadharani maneno yake, wa man huwa mustakhfin billaili, au ambaye atajificha usiku afanye mambo yake ya siri siri, kajificha usiku. Ha? Wasaribun bin nahari, na pia yule ambaye kwamba ni mwenye kudhihirisha, ay dhahirun bidhahabihi wa iyabihi, saribun bin nahari, mchana ha? Akawa anadhihirisha mambo yake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala vitu vyote hivyo ni sawa. Ukifanya usiku, ukifanya mchana, vyote ni sawa. Ukizungumza kwa siri, ukizungumza kwa dhahiri, kwa Allah vyote ni sawa. Anaisikia siri yako kama anavyosikia dhahiri yako. Unaoyafanya usiku anayasikia na kuyaona na kuyadhibiti kama unavyoyafanya mchana. Kwa Allah mchana na usiku ni sawa. Siri na dhahiri ni nini? Ni sawa. Tuongee polepole bwana, asije Allah akasikia. Wajitatiza wewe bwana. Polepole yako na kudhihirisha kwako waziwazi maneno ni sawa sawa tu. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah anasikia nini? Minong'ono yenu. Wewe ukinong'ona na mwenzako, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia kama vile unapopiga makelele.
Akijifichi kitu kwake. Pamoja na hivyo endelea sema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Mwanadamu anao walinzi bwana, kundi la malaika. Ha? Min baini yadayhi wa min khalfihi, mbele yake na nyuma yake, kundi zima. Hii ni aya, ni maneno ya Sheikh Barjas, ni aya hii ya Qur'an. Allah anasema mwanadamu, kila mwanadamu ana kundi la malaika mbele yake na nyuma yake. Wewe ukifanya uovu useme najificha na watu wasinione, lakini ujue malaika wanakushuhudia. Ni sawa sawa ni usiku, ni sawa sawa ni mchana. Unao yahfadhunahu min amri Allah, wanamuhifadhi hao kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na kwamba wanakuhifadhi, lakini Allah ana kadari zake. Kama alikuandikia jambo fulani likupate, litakupata hata kama hao malaika wapo wanakuhifadhi, kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'a fala maradda lahu. Sema Allah subhanahu wa ta'ala hayabadilishi mambo ambayo watu wako nayo, kama ni adhabu nini, mpaka wao wenyewe kwanza wafanye nini, waamue kubadilika, wabadilike. Wa idha arada Allahu biqaumin su'a, na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka watu fulani kuwagusa kwa uovu, jambo lolote lile, jambo baya, adhabu nini, fala maradda la, hakuna wa kulirudisha hilo. Wama lahum min dunihi min wali, na wala hao watu hawatopata mlinzi wa kuwanusuru. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema fi qawlihi ta'ala lahu muaqibatun, mwanadamu analo kundi la malaika. Qala malaikatun yahfadhunahu min baini yadayhi wa min khalfihi, hao ni malaika wanaomuhifadhi bwana mbele yake na nyuma yake. Fa idha jaa qadarullah au fa idha jaa qadaruhu, kadari yako ikija uliokadiriwa ikupate sasa, khallau anhu, wanajitenga na huyo mtu, maana hawawezi tena hapo kuleta itiradhi mbele ya kadari ya Allah, wanajitenga na huyo mtu. Kwa hiyo ile fikra ya kwamba mwanadamu na malaika wawili tu sio fikra ya sawa sawa. Kuna malaika wanaomuhifadhi mbele yake na nyuma yake, na kuna malaika wengine kama hawa wafuatao, alkiramul katibun, watukufu waandishi hao wenye kuandika matendo yako. Umeelewana? Qala al-Imam al-Barjasi wa minhum al-kiramu al-katibun, miongoni mwa hao malaika kuna malaika watukufu waandishi ambao kazi yao ni kuandika mema na mabaya. Wa humul ladhina yaktubuna a'mala al-ibadi, hawa ndio wale wanaoandika matendo ya waja. Umeelewana? Min khairin wa shar, sawa sawa ni katika khairi au shari. Wa khairi anayo yake anayoandika, na washari vile vile anaandika maovu. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin Ya'lamuna ma tafalun, katika suratul Infitar asema wa inna alaikum, kwa hakika mna juu yenu nyinyi lahafidhin, wale wenye kukuhifadhini, kiraman katibin, watukufu malaika waandishi, ya'lamuna ma tafalun, wanayajua yote mnayoyafanya. Na katika viumbe ambao ni wengi sana ni malaika. Wanadamu ni wengi nao, lakini hawashindi malaika. Fikiria katika Baitul Maamur wanaingia kila siku malaika 70,000, 70,000 kila siku, malaika 70,000. Na wakiingia hawarudi tena, wakaja wakaingia tena mara ya pili hapo. Wakitoka kama ni kesho, wanaingia wengine 70,000, hawarudi tena. Yani kila siku ni wengine wanaingia, na anaingia harudi tena. Ni wengi sana malaika. Ndio maana al-Imam al-Barjas akasema hapa, kathratul malaikati alayhimus salam, wingi wa malaika ziwaende wao amani. Waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasallam katupa habari anna al-baita al-ma'mura, kwamba hiyo baitul ma'mur huko mbinguni, fi samaa, ambayo iko juu, yadkhuluhu, wa fi riwaya yusalli fihi, katika riwaya wanasali ndani yake, katika kila yaumin, kila siku moja, 70,000 malaki, malaika 70,000. Thumma la yauduna ilayhi akhira ma alayhi, kisha hawarudi tena sehemu hiyo mpaka mwisho wao wa maisha itakuwa utafika, hawarudi tena hapo. Na ndio maana kwa hizo ayati zote tulizozisoma na ahadith ambazo zimetaja malaika na majina yao na sifa zao na kazi zao, man ankara wujudahu au wujuda almalaika kafara, yoyote ambaye atapinga kwamba malaika hakuna malaika, huyo amekufuru la shaka, kwa sababu atakuwa amepinga nini? Qur'an, atakuwa amepinga hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Qala al-Imam al-Barjasi rahimahullah ta'ala, wa man ankara wujud al-malaika, na yoyote ambaye atapinga kupatikana malaika kwamba wapo duniani, Allah kawaumba, faqad kafara biijma'il muslimin, huyo amekufuru kwa ijma' ya nini? Ya Waislamu. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah mtukufu, waman yakfuru billah, yoyote ambaye atamkufuru Allah, wa malaikatihi, kadhalika na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na wajumbe wake, wal yaumil akhiri, pia akaikufuru siku ya mwisho, faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo amepotea upotevu wa mbali, kapotea upotevu wa mbali sana. Hiyo ni suratu An-Nisa.
Ni Suratu Nisa aya 136. Basi hicho ilikuwa ni kipengele tunachokimalizia kuhusiana na al-imanu bil malaika.